Vijana wanaweza wakapanda boti Unguja wakashuka hapa Mkoani.
Ni katika eneo la Chokocho Kifunkwe, eneo la Mkoani, ambapo nyuma yangu ni eneo kubwa la vijana ambapo limejaa matumaini ya ajira kwa vijana wa eneo hili, hususan wa Chama cha Mapinduzi na vijana wengineo. Leo hii matamko yanatolewa kwa viongozi mbalimbali kuhusu nia ya kuliwezesha eneo hili ili kuligeuza kuwa sehemu ya kujipatia kipato. Hayo yamekuja mara baada ya mbunge wa viti maalum makundi ya vijana Mheshimiwa Zainab Abdalla Issa kutembelea katika eneo hili na kuwasikiliza vijana hawa changamoto mbalimbali zinazowakabili ili eneo hili liwe kibiashara.
Huu mradi utaninyima usingizi kabisa, kwa sababu natamani Pemba tuwe na kambi maalum ya mafunzo kwa vijana ili tuwapike kiitikadi na kiuongozi. Na ukweli usiopingika, kwa Pemba nzima hatuna hiyo kambi, haipo, si kaskazini wala kusini. Lakini eneo hili la Mkoani kwa Kiingereza tunasema is strategically located, yani lipo kimkakati, kwa maana vijana wanaweza wakapanda boti Unguja wakashuka hapa Mkoani wakaja kambini kuja kupata mafunzo. Kwa hiyo eneo kwanza lenyewe linajiuza kwa hapa lilipo. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti Hija, mimi natamani hii kambi isiwe ajenda ya wilaya Mkoani, bali iwe ajenda ya wabunge na wawakilishi wote wa Pemba, kwamba hapa tuweke miundombinu ya kisasa kwa ajili ya ujenzi wa kambi ya kisasa ili vijana wetu waweze kupatiwa mafunzo, sio tu wanaotoka Zanzibar, mpaka wanaotoka Tanzania bara.
Leo mnamuona ameacha kila kitu, amekuja kushirikiana na nyinyi kuwasapoti kwenye miradi yenu. Hili ni jambo kubwa kabisa. Mheshimiwa, mimi kadri ya uwezo wangu nitakaokuwa nao nitajaribu kuhakikisha vijana hawa hili eneo hili tunalifanyia kitu. Kila mtu ambaye namuona huyo ana uwezo na anataka kuinvest Pemba, basi nitaleta, njoo tusaidie kwenye kilimo chetu hapa.
Leo nawapongeza sana vijana wangu, mmeamua sasa baada ya miaka hiyo 6 iliyopita, mmeamua sasa eneo hili kwa sababu ni letu vijana, sasa tukaliendeleze, sasa tukalitumie kwa maslahi yetu, lakini pia kwa maslahi ya taifa. Naomba tuwe waaminifu na tufanye kile ambacho tunakwenda kuelekezana. Kuna vijana wengine ni wakorofi na ndio hao wanaorudisha nyuma hii miradi tukakuta inakufa.
Tunakabiliwa na ukosefu wa mambo yafuatayo: mbegu za tungule, mbegu za michicha, bamia, bilingani, kunde, pilipili boga pamoja na pilipili za kuwasha, matikiti maji, mihogo, migomba, ndimu, chungwa na viazi vitamu, vifaranga vya kuku wa mayai boksi 5 pamoja na chakula chao. Mheshimiwa mgeni rasmi, Umoja wa Vijana unaleta maombi kwako ili uweze kututatulia changamoto hizi, kwani hakika hayo ndiyo mahitaji yetu makubwa kama Umoja wa Vijana wilaya ya Mkoani.